Vitu ambavyo natamani tuvitazame, jinsi ambavyo taa za watu huwa zinazimwa, jinsi ambavyo taa za watu huwa zinazimwa, au kibali cha watu huwa kinaondoka, au neema ya watu huwaga inavurugwa, ili tunapoenda mbele za uso wa Mungu ujue kwa nini tunaomba, ujue kwa nini tunaomba. Huwaga Ibilisi akitaka kuharibu, akitaka kuzima taa ya mtu huwa anafanya nini? Na huwaga wanatumia vitu vya kawaida ambavyo wakati mwingine tumevizoea, na kwa sababu tumevizoea tunavichukulia ni vitu vya kawaida, lakini kumbe vinatumika na madhabahu za adui kuiba neema, kuiba kibali, kuiba nafasi ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo tunapoenda mbele za uso wa Mungu unahitaji kuwa na maarifa. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Isaya, unaposoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 11, unaona anazungumza kwenye ule mstari wa kwanza, anasema basi likatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana itakaa juu yake, na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Alafu anasema hizi roho za Mungu zikikaa juu yake, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Kitu gani ninachotaka uone? Kuna roho ambazo lazima ziachiliwe ndani yako kabla ya uponyaji wako. Kuna roho ambazo lazima ziachiliwe ndani yako kabla ya ukombozi wako. Kuna roho ambazo lazima ziachiliwe ndani yako kabla ya hatua unayotaka kuiendea kwenye maisha yako. Anasema roho ya Bwana itakaa juu yake. Roho ya Bwana itakaa juu yake. Roho ya aina gani? Roho ya ufahamu. Anaanza anasema roho ya hekima na ya ufahamu. Roho ya hekima lazima iachiliwe juu yako, na roho ya ufahamu lazima iachiliwe juu yako. Ili nini? Ili uweze kujua Ibilisi mikakati yake ikoje na anafanyaje kazi zake. Na ndio maana mahali pengine unaposoma unaona anasema shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kabla haujapigana vita na adui, lazima uwe na maarifa, uwe na ufahamu kuhusiana na vita unayoenda kupigana. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo unaweza ukapeleka risasi popote, unaweza ukaua yoyote, unaweza ukashindana na yoyote na hujapiga adui. Na hujapiga adui. Kwa hiyo cha kwanza lazima hekima ya Mungu iachiliwe ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa anasema kuna roho za Mungu ambazo lazima ziachiliwe ndani ya mtu kabla ya huyu mtu hajafika kwenye levo ya kufanya maamuzi. Kwa sababu anayefanya maamuzi ya kufunga au kufungua ni wewe. Anayefanya maamuzi ya kuita ni wewe. Kila kitu unafanya wewe. Na ndio maana yeye anasema mimi nimewapa funguo za ufalme wa mbinguni, mnyie mkifunga vinafungwa. Kwa hiyo yeye amekupa funguo, lakini maamuzi unafanya wewe. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Amekupa jina lake, lakini maamuzi unafanya wewe. Amekupa silaha, lakini maamuzi unafanya wewe. Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe na knowledge how to use the weapon, namna ya kutumia hizo silaha. Na ndio maana unaweza ukapewa kifaa. Ukipewa hicho kifaa lazima upewe na manual book ambayo itakusaidia kujua unatumiaje hicho kifaa. Kinyume chake utatumia chini ya kiwango. Kwa hiyo kuna roho saba za Mungu ambazo huwa zinatakiwa kuachiliwa ndani ya mtu. Na ndio maana kabla hatujaomba na kabla hujaenda mbele za uso wa Mungu, hakikisha sana neno la Mungu linajaa ndani yako.
Katika hekima yote. Katika hekima yote maana yake nini? Maana yake zile roho za Mungu ziwe zina operate ndani yako. Na ndio maana unaona hapa akisema litatoka chipukizi katika shina la Yese, tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa. Alafu anaanza kueleza, anasema roho ya Bwana itakaa juu yake. Alafu anaelezea roho ya hekima, anaelezea roho ya ufahamu, roho ya kumcha Bwana, roho ya ushauri, roho ya maarifa, roho ya uweza, na furaha ya Bwana itakuwa katika kumcha Bwana. Alafu hizi roho zikiachiliwa ndani yake, nini kinachotokea? Anasema huyu mtu hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake. Hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake. Maana yake nguvu za Mungu zikishakuwa juu yako na hekima ya Mungu ikishakuwa juu yako, kuna vitu hautavifanyia maamuzi kulingana na jinsi ulivyofanya nini, kulingana na jinsi ulivyoona kwa macho haya ya damu na nyama. Kuna vitu utavifanyia maamuzi kulingana na hekima ya Mungu iliyoachiliwa wapi? Ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu anaweza akaona paka, lakini mwingine asione paka. Nini kinasababisha huyu anaona paka, huyu anaona kitu kingine? Ni kwa sababu kuna roho ya Mungu inafanya kazi ndani ya huyu mtu mwingine. Roho hiyo hiyo haifanyi kazi ndani ya huyu. Kwa sababu kuna roho ya Mungu inafanya kazi ndani ya huyu mtu mwingine, anakwambia hapana, huyo sio paka. Wewe unasema huyu ni paka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna namna nguvu za Mungu zikishakuwa juu yako na roho wa Mungu akishakuwa juu yako, Biblia inasema hautahukumu kwa kufuata yale unayoyaona kwa macho haya. Tafsiri nyepesi, hutafanya maamuzi kulingana na macho haya wala kulingana na masikio haya. Kumbuka nilikueleza nikakwambia, Ibilisi huwa anachokitafuta ni kitu gani? Anatafuta kutuonyesha kitu kingine wakati kinachooperate ni kitu kingine, ili wewe ubaki unahangaika na kitu ambacho sio halisi. Kwa watu wengi sana wanahangaika na vitu ambavyo sio halisi. Vitu halisi vinaendelea kukua, vinaendelea kumiliki, vinaendelea kutawala. Yeye yuko busy anahangaika na kitu ambacho sio nini? Sio halisi. Leo kila kitu halisi kinachokushughulikia tunaenda kukinyamazisha sisi katika jina la Yesu. Chochote ambacho kipo kwenye ulimwengu wa roho kimesimama, kina operate, na wewe umeletewa image nyingine. Leo damu ya Yesu ikaingilie kati, maana iko nguvu ya kukuvusha na kukusaidia kwenda kwenye hatua ambayo Mungu ameikusudia. Kwa hiyo nimesikia Roho Mtakatifu akinisemesha, anasema hutahukumu kwa kufuata unayoyaona kwa macho yako. Kuanzia leo usihukumu kwa kufuata unayoyaona kwa macho ya damu na nyama, ukahukumu kwa kufuata unachokiona kwa macho ya rohoni. Bwana akakufungue macho ya rohoni katika jina la Yesu. Ukaona unachotakiwa kuona, ukasikia unachotakiwa kusikia. Kwa anasema hata hukumu kwa kufuata yaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kufuata ayasikiayo kwa masikio. Unaweza ukasikia kitu kingine, lakini kilichopo ni kitu kingine. Kwa hiyo unachohitaji ni kuwa na jicho la tatu. Na mimi nakuombea upako wa jicho la tatu katika jina la Yesu. Hiyo neema iwe juu yako kwa damu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia namna Ibilisi ambavyo huwaga anafanya kuzimisha watu, kuzimisha taa za watu, kuzimisha neema iliyoko kwenye maisha ya watu. Nini Ibilisi huwa anafanya? Kwa siku ya kwanza nilikueleza kidogo, nikakwambia kuna wakati Ibilisi anaweza akatumia mifumo ya kawaida. Kwa Yabesi tuliona alitumia jina lake. Mimi nataka tuangalie vitu ambavyo vinatumika leo vya kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye maandiko, kuna vijana walikuwa wamepata nafasi kwenye serikali ya mfalme Nebukadreza. Na wale vijana walikuwa wameletwa pale, wote tunawafahamu, walikuwa wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego, tunawakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuweko pale, nini Nebukadreza alikuwa anataka kufanya? Alikuwa anataka kuzimisha kinachofanya kazi ndani yao, abandike cha kwake anachoweza kukitawala, anachoweza kukicontrol. Nini Nebukadreza alichokifanya? Akahakikisha anatoa maelekezo, maelekezo ambayo sio mepesi, lakini alikuwa tayari kuingia hiyo gharama. Nebukadreza alisema hivi, hawa vijana wapewe posho ya mfalme. Kumbuka walikuwa ni wanafunzi waliopata scholarship ya kusoma bure, na hakuchagua kila mtu. Alisema tafuta vijana, akatoa na maelekezo ya namna gani hao vijana anawataka.
Wakapatikana hao watu na Daniel alikuwa miongoni mwao. Kwa hiyo jumla walikuwa wanne. Walipokuja pale, kumbuka wanalipiwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na kozi yao ni miaka mingapi? Mitatu. Na alisema kabisa, baada ya hii miaka mitatu nataka hawa watu waje wajihuzulishe mbele yangu, niwaone, nione jinsi mlivyo train, nione jinsi ambavyo wamefanikiwa. Lakini ajenda ni hii, wapewe posho ya mfalme. Swali jepesi ninalokuuliza, inakuwaje leo upate scholarship ya kwenda kusoma Mlimani au chuo kikuu cha FM alafu wewe unakula Ikulu? Alo, Bwana Yesu asifiwe sana. Unawezaje kuwa mwanafunzi alafu baada, kwa sababu kwa kila jambo kuna wakati wake, si ndio? Na majira ya kila kusudi chini ya mbingu. Ukiwa mwanafunzi kuna vyakula vya nani? Vya wanafunzi. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa mwanafunzi hatutegemei kuwe na kitu fulani cha tofauti sana kwako, lakini kaangalie, kwa sababu yule mfalme alikuwa na ajenda yake, akasema wapewe posho ya mfalme. Wapewe posho ya mfalme. Maana yake nini? Chakula anachokula mfalme wale na wao. Kafuatilie kile chakula kilichokuwa kinapelekwa kwa mfalme, kilichokuwa kinaandaliwa kwa ajili ya mfalme, kile chakula kilikuwa sio sawa na vyakula vingine. Kile chakula kilikuwa kinaandaliwa kiibada, kilikuwa kinaandaliwa kiibada, kilikuwa kinatolewa kwanza kwenye miungu. Kwa ndani ya kile chakula kulikuwa na spirit, kulikuwa kuna roho. Kwa hiyo the more you eat, kadri unavyoendelea kula ndivyo kadri vitu vilivyoko ndani yako vinavyoendelea kupotea. Kadri unavyoendelea kula ndivyo kadri ambavyo nyota yako inachukuliwa, ndivyo kadri ambavyo kibali chako kinachukuliwa, ndivyo kadri ambavyo unaanza kutumika kwa ajili ya mtu mwingine. Kafuatilie kitu ambacho Mungu alikifanya. Mungu akahakikisha anaachilia ufunuo kwa Daniel. Daniel aliposikia hilo tangazo, chakula mtakachokula ni chakula kile ambacho mfalme anakula. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Daniel sura ya kwanza ule mstari wa 8, Biblia inasema hivi: lakini Danieli aliazimu moyoni mwake kuwa hatojitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Alisema hatutajitia unajisi. Aliazimu moyoni mwake kuwa hatojitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Kwa hiyo walikuwa sio tu kwamba wanatakiwa wale chakula, lakini pia walikuwa wanatakiwa wanywe na nini? Na divai. Fikiria ni mwanafunzi lakini unaenda kwenye buffet. Ule hivyo asubuhi, ule hivyo mchana, ule hivyo jioni. Na ukitaka kuwa na uhakika kwamba kile chakula kilikuwa kina roho, kilikuwa kina spirit, baada ya ule muda uliokusudiwa wa kuzimisha vitu vilivyokuweko ndani ya wale vijana, nini mfalme alifanya? Aliandaa sanamu katika uwanda wa Dura. Anataka kuzindua sanamu, na anapoenda kuzindua ile sanamu, anataka wale vijana waliokuwa pamoja naye waende naye kwenye huo msafara. Na wakina Shadrach, Meshach na Abednego hawakukataa, wakaingia kwenye ule msafara. Si wapo Ikulu? Si wanafanya kazi pamoja na mzee? Wakafika mpaka kwenye eneo la kuzindua sanamu, ikapigwa ile duru. Ilipopigwa, watu wote wanatakiwa wasujudie. Unisikilize, kwa sababu taa zao hazijazimika, maamuzi yao hayajabadilishika, misimamo yao haijavurugwa, kuona kwao hakujabadilika. Wanaona vile vile walivyokuwa siku ya kwanza walipoingia chuoni. Neema ya Bwana iko juu yao, maamuzi yao hayajabadilishwa. Watu wengine wote walipoanguka kwenye ile sanamu, wao walibaki wamesimama. Kile kitu kilimshtua mfalme. Kwa nini kilimshtua? Uwekezaji wote huu. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumewekeza vitu vingi ndani ya hawa watu, kwa nini hawajaanguka? Na imetengenezwa na sheria.
Limetengenezwa na lile tanuru la moto. Nataka ufuatilie kitu kitakusaidia. Mfalme kwa sababu anawapenda na anajua tayari kuna vitu kawekeza ndani yao, kumbe hajawekeza hata kimoja. Kumbe vyote walikuwa wanapangua, vyote walikuwa wanapangua, vyote walikuwa wanapangua. Kwa hiyo wako fresh, wako na upako, wako na maono, wana neema ya nguvu za Mungu, wanaua uponyaji wa kiungu umewafunika. Hawawazi wanavyowaza wao, hawafikiri wanavyofikiri wao. Nebukadnezar kamsumbua, akawaita akawaambia, kuna shida gani? Hawa watu watawaua. Mmeona ile tanuru imechochewa mara saba pale, mbona nyie mmeshindwa kuanguka? Alafu akashangaa vijana wana confidence, yani hata haiwasumbui. Wanamwambia mzee, hii kitu sisi hatuwezi kusujudia kwa sababu Mungu tunayemwabudu hakubaliani na hii kitu. Sisi tunamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akawaambia, achaneni na huo ujinga, mtakufa. Wakasema hata kama Mungu wetu hato tusaidia, hatuko tayari kusujudia. Bwana asifiwe. Mfalme akakasirika, akasema basi, ila ninawapa second chance. Kwa ule moto ukawa umechochewa vizuri, na ile parapanda kapigwa tena, wale jamaa wako vile vile tu. Nini kinawasaidia kuona tofauti? Nini kinawapa ujasiri? Nini kinawapa hiyo nguvu? Taa zao hazijazimishwa. Taa zao hazijazimishwa. Nyota zao zinang'aa vile vile.